Kwanza ilionekana wanaume wengi
Mm.
hawahudhurii kliniki na wake zao, ili hali pia kuna umuhimu wa hao wote kwenda kliniki ili wakapewe ushauri pamoja, wacheki afya pamoja, na kama kuna changamoto zozote za kiafya basi wote wawili waweze kupata maelezo ya pamoja, na hii ni kwa sababu inasaidia muda mwingine hata kukumbushana pia hata akiwa nyumbani.
Kufanya hivyo, yeah. Mm.
Sasa maeneo mengi ikionekana wanaume hawahudhurii. Kwa nini hawahudhurii? Ni kwa sababu wanaogopa kupima maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Ndio.
Sasa wanafanyaje ili mwanaume ahudhurie? Na ni muhimu mwanaume ahudhurie.
Mm. Mm.
Wakaja na huo utaratibu kwamba bwana, sasa kama haujaja na mume wako basi hakikisha unakuja na barua ya mtendaji au ya kiongozi fulani wa serikali
Ya mtendaji labda. Ndio. Kutoka mtaani kwako sasa.
inayotolea maelezo kwa nini haujaja na mumeo.
Mhm.
Sina uhakika wa asilimia zote kwamba wizara ilikuja na utaratibu, ila tu ni vituo vya afya ndio ambavyo vimeamua kutengeneza utaratibu huu ili kuwasaidia wanawake waweze kwenda na wake zao kliniki.
Okay.
Wa wenza wao.
Wenza wao, yes.
Sasa iko hivi. Waziri Ummy, moja kati ya kitu ambacho mimi nimekitazama kwa jicho la tatu kinaweza kikaja kuleta shida sana ni hii kauli aliyoizungumza.
Ndio.
Kuna baadhi ya watu tayari wameshakwisha kuelewa kwamba mheshimiwa waziri amepiga marufuku. Alichopiga marufuku ni kuzuia kumpa huduma mama mjamzito,
Huduma.
Kuto
sio utaratibu kuto kumpa huduma mama mjamzito, lakini utaratibu ubaki vile vile.
kumpa Yes.
Tuendelee kuwashawishi wanawake hawa kwenda na wenzi wao, tuendelee kuwashawishi wenzi wao hawa kuongozana na wake zao huko kliniki.
Ndio.
Ndio.
Kliniki.
Ehe.
Ndio.
Lakini wale ambao wanawapokea hawa mama wajawazito kwa ajili ya kuwapa huduma wasiwazuie kama walivyokuwa wanafanya awali.
Unajua kilichopo sasa hivi, hiki kitageuka kuwa kichaka kwa wanaume.
Na kichaka kikubwa sana.
Ndo moja kwa moja, na ndo maana
Yes.
Taleta shida sana hii.
hizo shangwe umeziona hapa.
Naona kabisa mahudhurio ya wanaume kliniki wakiwa na wenza wao yatapungua, kitu ambacho ni kibaya sana, kwa sababu kama ilikuwa inatumika ile mbinu ya kumwambia mama hakikisha unakuja na mume wako na bado ikaonekana kuna changamoto, vipi sasa hivi na kauli ya Mheshimiwa Waziri imetolewa kwamba mama huyu hata kama hana labda pengine mwenza wake apewe zile huduma za msingi ambazo kimsingi anapaswa kupewa.
Ni kuna changamoto ndio.
Kwa hiyo tuendelee kuwakumbusha wanaume.
Wanaume wajue
Kabisa ya.
Wanaume tukumbushane kwamba bado kuna umuhimu sana wa wewe mwanaume ambaye unatusikiliza asubuhi kupitia Vitamin wa kuongozana na mwenza wako kwenda kliniki, kwa sababu kuna mambo mengi tu ambayo mtaelezwa pamoja, mtapata ushauri pamoja, na hii yote ni kwa ajili ya manufaa yenu wenyewe.
wajibu wao. Kliniki ndio.
Basi sawa, lakini naomba tu nitafutie tufahamu chanzo
Ndio.
Sawa?
cha huu utaratibu ilikuwaje,
Na
Na mimi naomba kitu.
ulitokea wapi?
hakuna shida.
Na mimi naomba kitu kwako Nana.
Mie tena.
Yaani iko hivi, nyinyi wanawake mna nguvu sana. Tumieni ile nguvu yenu ya ushawishi kutushawishi sisi tuongozane na nyinyi ili kuepusha zile tafrani.
Kwenda kliniki.
Yaani ikitokea mimi Nana
Yaani kwa nini itumike nguvu wakati hicho ni kitu cha kawaida tu kwamba ni lazima umjali mwenzio kwa kuhakikisha vitu kama hivyo unavifanya? Kwa nini nitumie nguvu ya kuanza kukushawishi wewe, mme wangu twende kliniki, mpenzi twende
mna namna.
Uwezo na huo uwezo
kliniki?
Mbona vingi nyinyi mnaweza sisi kutufanya tuka calm down.
mnao.
Na pia mimi nikwambie, ikitokea kwa mfano mimi Nana nimekupa mimba,
Hili ni swala ambalo mwanaume unatakiwa kulichukulia kama ni jukumu lako.
Na ni wajibu.
yani Nana ikitokea mimi nimekupa mimba, si ndio?
Yes.
Yani wewe
Au ni mfano.
una wajibu wa kuweza kuhakikisha kwamba mimi nakubaliana na wewe kwa namna utakavyonieleza, kama ambavyo unanibembeleza katika mambo mengine, unashindwa kunibembeleza tukaongozana.
We bwana we.